Na mtazamaji, ulikuwa ni usiku wa shangwe na nderemo kule Meru County baada ya bunge la Seneti kukubali impeachment ya gavana wa Meru County Mheshimiwa Kawira Mwangaza. Na sasa hivi mtazamaji wangu, Kawira Mwangaza hataendelea kuwa gavana wa Meru County na badala yake yule ambaye alikuwa deputy governor ndiye atachukua uongozi. Na hapo jana bunge la Seneti liliweza kutoa uamuzi kuhusiana na yale mashtaka ambayo yalisababisha gavana Kawira Mwangaza aweze kuwa impeached. The Senate on Tuesday upheld the impeachment of Meru Governor Kawira Mwangaza on Wednesday, August 20th, marking the end of her tenure as the county's chief executive. The decision was reached following a vote in the Senate, with Speaker Amason Kingi announcing the outcome. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order number 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuanzia sasa hivi yule mama ambaye ilikuwa ni gavana wa Meru County Kawira Mwangaza hatoendelea kuongoza Meru County kama gavana, na badala yake yule ambaye alikuwa naibu yake ndio atachukua ule uongozi.